Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Naitwa Lucy Charles. Mambo vipi binti?
Ya, mambo poa.
Uko vizuri kabisa ile yenyewe kweli?
Ya, niko poa kabisa. Mhm. Mm.
Hebu tujuzane dili la kuonekana kwenye hii video ilikuwaje kwanza. Tuanzie hapo kwanza. Ya Sikomi ya Diamond. Na kama ulikuwa unapiga zile drums part yako ile ilikuwaje?
Mm.
Uliomba, ulitafutwa ama imekuwaje?
Namshukuru Mungu nilitafutwa. Kwa hiyo ukizingatia Diamond Platnumz ni msanii mkubwa sana. Kwa hiyo nikaona ni nafasi nyingine kwa mimi kuanza kufungua milango kama video vixen. Yeah.
Wengine wakiitwa na msanii mkubwa inakuwa kama ulivyosema ni fursa ambayo haina limitation. Mwingine anatamani hata asilipe ili mradi tu kwa sababu amepata nafasi hiyo. Kwako ilikuwaje? Hapo ulitanguliza fedha mbele kwanza. Mkwanja ulikuwa mbele pamoja na kuwa ni fursa ama ilikuwaje?
Hiyo ni personal. Very personal. Sababu hiyo ni business na kuna makubaliano ambayo mtu mnaingia pamoja. Kwa hiyo naona hayo tuyaache.
Kweli tuiache.
Mhm. Mm.
Lakini makubaliano yalikuwa ya faida, ndio?
Yeah, yalikuwa very positive.
Okay. Sasa wanaitwa Lucy Charles. Unamuona vile vile kwenye tamthilia mbalimbali. Ni tamthilia gani ilikuwa? Slay Queen eh?
Yeah, nimetokea kwenye tamthilia nyingi sana. Slay Queen, Siri za Familia, Rebecca, Michakato, Single Mama, nyingi sana.
Kwa hiyo umeshakuwa mzoefu kabisa.
Yeah, sasa hivi hata nikiambiwa action, hata kama nilikuwa sijui script nikaelezewa tu, I can do it. Mhm.
Na hiyo ilikuwa ni kabla ya zile mambo za video vixens ndio zilikupeleka huko, ama wewe ulikuwa kwenye mwigizaji kabla ya?
Hapana, mimi nimeanza kwenye Ulimbwende, nikaja kwenye Mwanamitindo, then to video vixen, halafu currently nipo kwenye uigizaji.
Ulimbwende na mitindo kuna tofauti gani?
Yeah, mwanamitindo ni kazi endelevu, lakini ulimbwende unachukua chaji kwa wakati huo. Mnakuwa wasichana wengi, mnakuwa mna compete ili mmoja, yes, ili mmoja aweze kuwakilisha wengine.
Ndio umisi hiyo. Okay.
Lakini mwanamitindo ni kazi endelevu.
Kati ya na mitindo na ulimbwende vyote umeviacha hivyo ama unaendelea navyo?
Sijaacha hata kimoja, lakini sasa hivi nimekipa kipaumbele zaidi kwenye swala zima la uigizaji. Nimeweka muda wangu mwingi sana huko.
Na ulimbwende ulishiriki mashindano gani ya umisi?
Miss Mwanza nikashinda, tukaingia kwenye kanda ya Ziwa pia nikashinda, nikawa Miss Lexon, nikaingia Miss Tanzania Camp, lakini yes,
Okay. Haikuwa hivyo. Ilikuwa ni mwaka gani?
2013.
Nani ambaye alishinda? Nakumbuka Miss ilikuwa ni nani wa Tanzania?
Happiness Watimanywa. Yeah.
Ah, okay. Ulijifunza kitu lakini huko kwenye mashindano haya eh?
Yeah, nilijifunza vitu vingi. Kwanza mnakutana watu ambao wamekuwa katika malezi tofauti. Kwa hiyo mnapoishi pamoja kwa siku 30 sio mchezo. Kwa hiyo unajifunza kuishi na watu. Unajifunza pia kwamba kwenye maisha chochote kinaweza kikatokea. Usitegemee tu kwamba mimi lazima nitafika hapa. Lazima uwe na alternative nyingine. Isipokuwa je, itakuwaje? Then unatembea na plan B.
Kwa hiyo ulikuwa na plan hizo kwamba isipokuwa itakuwaje? Ikawaje kwako baada ya kutokuwa na ulikuwa na malengo ya kuwa Miss kabisa Tanzania? Ushindi ilikuwa?
Yeah, sababu mpaka ukienda pale kuwakilisha mkoa, kuwakilisha kanda ya Ziwa, manake unakuwa na watu nyuma wanakutazama kwamba huyu ameenda kutuwakilisha. Kwa hiyo ili uweze kufanya vizuri manake ushinde. Na naamini kila mmoja aliyekuja pale alikuwa anaamini kwamba mimi ni mshindi. Yeah, kwa kiasi fulani inakuwa inakuumiza, lakini ukishakumbuka kwamba asiyekubali kushindwa sio mshindani, maisha yanaendelea.
Unatamani nini kwenye mashindano haya ya Miss Tanzania? Tubaki hapo kwa sababu pia una uzoefu wako. Ukiacha mbali mazoea ya ameshapatikana mshindi, atakwenda kuwakilisha nje ile kimataifa ile Miss Dunia, lakini haiwi na matokeo mazuri sana. Unatamani nini kwenye mashindano yale ya Miss Dunia sasa kutoka kwa mwakilishi wetu hapa Tanzania?
Kwanza natamani waandaaji wao wamtangaze. Yaani wachukue nafasi kubwa sana kumtangaza. Wanapomtangaza inakuwa rahisi kwa sponsors kujitokeza. Lakini anaposhinda then anakaa kimya, watu hawamfahamu, hata wa vijijini hawamfahamu, inakuwa ngumu kwa sponsor yeyote Kuinvest pale, sababu mashindano ya dunia ni gharama. Tunaangalia wenzetu wanapoingia kambini wanakuwa na mabegi zaidi ya 7 hata 8, lakini wakwetu wanakuwa na mabegi 2. Sasa pale kuna mavazi, kuna kuandaa vazi la ubunifu la kuwakilisha nchi yako. Maanake inahitaji uwe na watu wengi, inahitaji ukitangaze wabunifu wengi wajitokeze, watengeneze kitu kizuri. Kwa hiyo mi naona waandaaji wabadilike kwenye hilo kwamba mshindi anaposhinda watafute njia ambazo zitaweza kumfanya afahamike, awe brand kubwa, kusudi sponsors wajitokeze, waamini ninapoweka pesa yangu kuna possibility pia ya mshindi kwenda ya.
Na sponsor akipatikana, unafikiri mashindano akiwa na mwamko mkubwa tunaweza tukampata mwakilishi sahihi kabisa ambaye ataweza kushinda hata Miss Dunia?
Yes, sababu mi naamini kila kitu tu ni maandalizi mazuri. Sababu wanaoshinda sio kwamba ni wazuri sana kuwashinda wanaotoka kwetu, lakini wanakuwa wamejiandaa vizuri, sababu huwezi ukaenda kushindana kama hujajipanga vizuri na ukashinda.
Unafikiri Miss mpaka itwe Miss ni uzuri ama kuna ile vitu vingine tofauti? Maana mtu anaweza kumwambia bwana huyu Miss Mwanza, Miss wapi? Afu ukiangalia ile namba mpaka namba 3, mbona ukiona namba 3 ni mzuri sana? Ama ni macho ya majaji, ni nini ambacho kinaandaliwa sana mpaka unatangazwa kuwa Miss wa sehemu fulani?
Kuna vigezo vya muonekano, sawa, lazima avutie, lazima awe na height fulani, lakini kikubwa zaidi ni kwamba ana uelewa gani kutoka pale anapotaka kwenda kuwakilisha. Uwezo wake, anaweza kweli akasimama akazungumza kwa niaba ya taifa. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa zaidi, ndio maana kunakuwa kuna maswali kwa top 5.
Sasa sijui tatizo ndio ile wadhamini ama ni nini. Wapo ambao wanajiendeleza wenyewe kwa skendo zao hizo, mtu anajulikana hivyo. Lakini kuna wale wengine ambao hawapendi skendo. Wanabaki tu kama walivyo. Kwa hiyo labda kutokuwa na hizo project endelevu nini nini, mtu anapotea kabisa. Maana miss wengi wanabaki tu alikuwa miss, alikuwa miss, basi. Inakuwa sivyo hivyo.
Nafikiri kila mmoja anapoingia kwenye kitu anakuwa na target yake. Kwa hiyo sijui kila mmoja anakuwa anawaza nini. Ndio maana mwingine anawaza kwamba nikishafahamika itakuwa rahisi kuanzisha business yangu, nikauza, nikapata profit. Lakini mwingine anafikiria kwamba itakuwa rahisi kuonekana kwa hivyo unavyozungumza wewe kwa design hii hapo. Kwa hiyo nahisi ni kila mmoja na nia yake kwa nini ameamua kuingia kwenye ulimbwende.
Hiyo nini hiyo chata hilo ni lako, naona kwenye picha zako nyingi sana hiyo picha hiyo. Ni brand yako ama ni nini hiyo?
Okay, this yeah, ni brand yangu, ni project yangu mpya inayohusu jamii, inaitwa My Day with Lucy. Mimi sasa hivi kuna watu wengi wanatamani kuzungumza na mimi, wananitazama kama mfano. Kwa hiyo nimeona nitumie platforms kukutana nao, kuzungumza, kubadilishana mawazo, lakini pia kuwatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo nikaona nifanye kwa ukubwa upi My Day with Lucy. Kwa hiyo ni siku yake ambaye huyo mtu tutakutana naye yes, then tunazungumza kama ana swali lolote, anahitaji kitu fulani, tunaona tunafanya nini.
Kana wewe.
Of course nimeshaifanya, nimeanzia wilaya ya Kongwa.
Dodoma.
Nimeanzia kule na mwitikio umekuwa mzuri. Nimeweza kuona jinsi unaweza ukabadilisha maisha ya mtu hata kwa neno moja tu la matumaini. Kwa hiyo nimeona impact yake kwa muda mfupi sana.
My Day with Lucy. Mtu mmoja tu ama wanaweza kaja kikundi kana wewe hivi kwa siku nzima, na inakuwaje hiyo?
Hapana, sio.
Tunaanzia wapi? Tunakuja kwako ama tunakutana wapi sasa? Tunatembea yani mwanzo mwisho yani siku nzima, si ndio?
Yes.
Okay.
Sio kwamba ni mtu mmoja na sio kwamba ninakuwepo na sehemu special kwamba mimi nakutana na wewe hapa. No. Mimi nakufuata wewe ulipo, unapika, unaosha vyombo, then we talk.
Nilipo. Okay.
Kwa hiyo najua kabisa wewe ni shabiki, wewe unapenda ninachokifanya. Kwa hiyo ukiniona tutazungumza mambo mengi sana na utabadilisha hata fikra ambazo ulikuwa nazo, yawezekana zilikuwa negative. Yeah. Kwa hiyo naweza nikabadilisha pia maisha yako.
Watu wengi ambao umekutana nao wanasema nini? Wanakuambia nini wewe kwa siku nzima hiyo wakishinda na wewe?
Wengi kwa mfano nimekutana na vijana wa kike, wanatamani kufika nilipofika. Lakini lazima mtu umwambie ukweli, sio rahisi. Unatakiwa kwanza uwe na malengo. Kwa nini unataka kufanya hivi? Njia gani unataka kutumia? Unamuelewesha mtu. Lakini pia nimekutana na watu ambao wamepewa ujauzito wakiwa wadogo.
Wadogo.
Yani anataka kufikisha malengo yake, ila anakutana na mtu anamwambia mimi nitakusaidia kufika. Then akishampa ujauzito anaachana naye. Kwa hiyo nimekutana nao kama watatu. Kwa hiyo tunaangalia namna gani ambapo tunaweza tukawasaidia.
Na unakutana nao ni wanawake peke yao?
Hapana, ni vijana wa kike na wa kiume, lakini sio vijana tu, hata wazee, it depends, sababu ndio tunaanza.
Na ushakutana na wazee pia?
Yes, nimeshakutana nao.
Wazee sasa wana sera gani? Wana changamoto gani? Mzee sasa akakuomba hela ugoro tu hapo.
Wenye wana changamoto sababu kwa mfano nilikutana na mama mmoja anasema kwamba yeye hakubahatika kuzaa.
Kupata mtoto.
Yes, hakubahatika kuwa na mtoto. Ana ndugu lakini sasa hawamjali ile kumpa
Thamani ya
no, matumizi nini, matunzo ya.
heshima, matunzo.
Kwa hiyo yeye alikuwa na changamoto hizo, lakini kuna wengine wana changamoto kwamba anataka tu ile thamani kwamba mtu tu a recognize kwamba jamani, kuna mzee fulani pale tukamuombe mawazo kwa hichi tunachoenda kukifanya. Kwa hiyo ni vitu ni vingi sana na nimejifunza vitu vingi sana, na tutaangalia namna gani ambavyo tutaweza kuwasogeza karibu na watu ambao wanaweza kuwasaidia zaidi, kwa mfano wale wa kuwa counsel na vitu kama hivyo.
Lakini wengine, kuna wengine wanamaliza matatizo hapo hapo wanapoongea tu na wewe.
Yes, mwingine anakwambia ni Lucy, kwa kweli leo umenifungulia ulimwengu wangu mwingine kabisa.
Wewe umepataje huo uzoefu wa yote wa kutatua matatizo ya watu kwa kuongea? Acha mbali yale ya vitu, kutoa vitu kwa sababu utashirikiana na watu, utaomba watu ili msaidie kitu fulani, lakini fikra tu hizo, uwezo huo umeupata taaluma yako labda ya elimu ama ni nini ambao unaweza ukaongea na mtu hivyo akakuelewa?
Experience yangu mimi nilivyokuwa naanza nataka yani kabla sijawa sasa hivi nilivyo, nilikuwa nikimuona mtu Irene Paul, nikimuona mtu ambaye yani ana kitu anakifanya ambacho natamani kukifanya, na ukija ukakutana naye ukamwomba ushauri wa kitu fulani akakwambia, yani ni unajisikia tofauti sana na inakupa nguvu zaidi, sababu ni mtu ambaye unamtazama alafu umekutana naye bila kutegemea. Kwa hiyo kwa experience yangu nikaona kwamba nikienda kuzungumza naye direct kuna kitu ambacho kitaenda kubadilisha maisha yake.
Bwana, sawa, msikilizaji na mtazamaji, ni Lucy Charles huyo, mwanamitindo mlimbwende, lakini vile vile ni mwigizaji. Tunajaribu kupiga naye story juu ya mishemishe zake na michongo yake ambayo anaifanya hapa town Dar es Salaam, lakini anatembea mikoa tofauti tofauti, sababu project yake ya My Day with Lucy ilianzia pale Kongwa, Dodoma. Na wengi wanatamani kuwa kama wewe, lakini unaambia jamani, kufika hapa nilipo si kazi rahisi. Kuna changamoto gani umepitia? Umefikaje fikaje hapo yani?
Changamoto kubwa ni jamii, mtazamo walionao kwamba wanaamini mtoto anatakiwa asome la kwanza la form 4, form 6, university aajiriwe. Hawaamini kwenye talent. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana, kwanza kubadili fikra za jamii inayokuzunguka, kukupa thamani kwa kitu ambacho unakifanya, mpaka waje waone kwamba ulichokifanya kimeleta impact fulani. Hiyo ni changamoto kubwa sana kushinda changamoto zingine zote.
Kwa hiyo ulichukua muda mrefu kuwaaminisha watu.
Imechukua muda mrefu sana sababu huwezi tu ukaanza na kufika juu. Wanavyoona jinsi unavyohustle, wanaona unapoteza muda, afu ni mtoto wa kike unatakiwa uolewe.
Unatakiwa uolewe lini?
Uzae.
Hujaolewa, hujazaa wewe?
Bado.
Ah, vyote sasa unasubiri nini Lucy Charles? Inakuwaje? Eneo pale la Ola Plaza anacheka cheka tu. Vipi bro? Chombo ya fundi la mtu hiyo hapo hiyo. Okay, kwenye uigizaji sijui sasa kipaji ni kipi hasa hapo? Tunaweza kuambia kwamba wewe ni una kipaji cha uigizaji ama tu kwa sababu ni uzoefu ule basi ikawa hivyo, ama umeshagundua kwamba wewe una kipaji hapo cha uigizaji?
Kipaji kipo sababu toka mdogo nilikuwa nikiigiza, yani unaona kabisa watu unateka nyoyo zao. Kwa hiyo kipaji ninacho. Kwa hiyo nilipopata nafasi ya kuonesha kweli nikaonesha.
Tangu mtoto ulikuwa unaigiza nini? Unalialia ama vya baba baba vile?
Baba baba mama. Unajua unaweza ukaona hata jinsi watoto wenzie wanavyoichukulia.
Wanavyofanya.
Yes.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Kuona kwenye majukwaa mbalimbali ya siasa na pasipo kutaja chama chako ama nini hapa, sababu kipindi hiki sicho, una dreams za kuwa mwanasiasa ama kuwa kiongozi wa kisiasa wewe?
Hapana, mimi ni kama vile mtu akiwa anashangilia timu fulani, sio kwamba lazima awe mchezaji. Yaani mimi ninapenda tu mtu anayefanya vizuri kwenye hisi.
Wewe unapenda tu. Homu ilikuwaje wakati unaanza hizo mishemishe? Kwa sababu wazazi nao wana mwongozo wao kwamba tunapenda mtoto wetu awe mtu wa aina fulani, yani afate maadili haya ama malengo haya. Lakini mtoto naye saa nyingine wazazi sasa hivi wanaheshimu kile ambacho mtoto anakifanya. Bana baba, mimi nataka niwe mchezaji mpira, mimi kusoma sitaki. Ama baba, mimi sitaki kucheza mpira, naona bora niimbe. Kila mtu pale katika kutafuta kipaji. Home wamekusupport wewe hizi mishimishi zako ambazo sasa hivi umetokea huku, ama palikuwa na mvutano kidogo kabla ya kutokea huku? Na sasa hivi hali ikoje?
Hayo ni maisha tu ya kifamilia.
Walikusupport ama ilikuwaje?
Yeah.
Na sasa hivi nayo wanaridhika na kinachotokea katika maisha yako unachokifanya? Okay. Sawa, haina noma. Bana, tunaye Lucy Charles hapa. Una swali lolote unaweza ukamuuliza ukaandika kwenye, of course Lula TV unaiona namba hapo, lakini wewe ambao unasikiliza hapa unaweza ukaandika kwenye 0783 alafu 26 0270 au 0736 26 0270, au unaweza ukanisaidia katika kupiga simu hapa 02228 60770 au 02228 60772. Piga simu hapa ubonge na huyu mtoto hapa Lucy Charles 02228 60770 au 02228 60772. Tuone kwenye line watu wanasemaje hapa. Hello?
Oje.
Mambo vipi?
Shwari kabisa.
Niko vizuri, mimi nakusikia na Lucy bila shaka unakuwa unamsikia eh?
Sana kabisa.
Haya, una meshe gani za kutaka kumwambia au kumshauri ama una swali hujaelewa hapo mchongo?
Mimi na swali.
Una swali gani mzee baba? Kwanza unaitwa nani?
Hii ni sauti ya Shigela Rugwisha toka Usoche Kampamba huko kwenye mpunga mzuri
Kamsamba huko. Mpunga ambao umenyooka kweli kweli.
sana.
Nakubali eh? Twende kazi.
Mimi nataka nimuulize huyo sister, elimu ina mchango gani kwenye kipaji? Aidha cha muziki au cha uigizaji?
Elimu ina mchango gani?
Ndio hilo.
Haina kweli, haina kweli mzee baba.
Poa.
Haya. Yes, elimu ina mchango gani katika kufanikisha kipaji kinakuwa hivyo?
Elimu ina mchango mkubwa sana sana, sababu ukiwa na elimu itakusaidia pia kupanga hata ratiba yako. Itakusaidia pia kupanga kwamba nifanye vipi ili niweze kutengeneza kipaji changu kikawa biashara. Sababu ukiwa hauna elimu inakuwa ni ngumu sana kuweza kuwaza nje ya box. Kwa hiyo elimu ni muhimu sana. Kwanza kabla ya kuendelea na kipaji, ule muda ambao utautumia kupata elimu unakomaa kiakili pia. Yeah.
Na mwendelezo wa elimu katika fani ama kitu ambacho unachokifanya unafanya hivyo ama watu wanaenda kwa mazoea? Kwa sababu siamini kama waigizaji wote wamepitia shule zile TASUBA, sijui wapi kule Creative Arts nini. Watu wamechukuliwa tu mtaani kwa sababu wana vipaji, basi wapo tu kambeni hivyo. Japo wengine wana plani ya kwenda shule bado, kwa sababu shule ni shule tu kwa kifupi, hata una kipaji. Wewe vipi, ulijiongeza huko kidogo ama umetokea katika taaluma hiyo?
Yaani nipo kwenye mpango huo na process zinaendelea, sema ilivyokuja kuingia corona ikawa kidogo imefanya vitu vikasimama. Lakini nipo kwenye mpango huo wa kuweza yes, wa kuweza kuendeleza taaluma yangu kwenye swala zima la uigizaji.
Mchakato kwenye uigizaji. Uigizaji unakomaa napo sana.
Hey.
Una malengo gani huko?
Unajua uigizaji hauna mwisho. Sasa hivi binti, nitaigiza kama binti, nitaigiza kama mtoto, nitakuwa mama, nitaigiza. Bado character ya kuigiza nitapata.
Utakuwa mzee, hata ukiwa mchawi, vitu kama hivyo vinaendelea.
Hata nikizeeka lazima tu kuna na, yeah, kwa hiyo ile haina mwisho na ninaichukulia serious kama biashara.
Okay, ina noma. Haya, kwenye line mambo vipi?
Wewe mashehe, mambo ni aje kamanda?
Kamanda, niko fresh kabisa. Unaitwa nani kamanda?
Unaongea na Filipo Kachima, nipo Inyala Geita vijijini.
Aha, una swali gani mzee baba huko?
Aisee, napenda kumpongeza huyo sister kwanza kwa jitihada zake.
Na kwa jinsi alivyosema kwamba ni mwana anapenda sana mambo ya siasa kwa ajili ya kuwasaidia watu.
Kusapoti watu wa siasa.
Yes, alafu nilikuwa namuomba basi kama angepata nafasi kwenye chaguzi zijazo aweze basi kushiriki tuwakilishe vijana.
Yeye agombee.
Agombee ubunge kama alivyofanya brother Mwana FA na akina Professor J.
Sasa huyu hana mpango huo wala nini mwenzako? Hata fikiri hivyo.
Hapana, namuomba tu afanye hivyo maana nafasi bado anayo.
Haya poa, haina noma. Umesema uko Geita?
Geita vijijini huku.
Wewe inakukumba ile wana watu wanasema mimi leo sitaki kuongea na mtu yoyote, niache nikae tu mwenyewe peke yangu.
Na sasa muda ambao wa ziada mara nyingi nautumia kukaa peke yangu. Napenda nikae mwenyewe nijitathmini mwenyewe. Nimetoka wapi, nafanya nini, natakiwa kwenda wapi. Sengine nikae tu ni chill basi. I like it.
Utulie hivi. Uangalie umekwenda wapi, umetoka wapi. Kama ulipotoka huku kwenye nini? Una tuzo ngapi ambazo watu wamekupa?
Na hiyo ya Swahili Free
Swahili Fashion Week ilikuwa hapo, ulikuwa mwana mitindo bora.
Fashion Week, yeah.
Mama, si mchezo. Uigizaji si mitindo zaidi, ameamua kujikita kwenye kuigiza zaidi Lucy. Na saa nyingine unafanya ukichaa hivi eh? Unaamua tu post uzuzuzuzu fulani hivi ili mradi tu ufurahi.
Ha.
Hapo umepiga kanga nini ukaanza kucheza cheza hivi home.
Yeah. Kipindi kile corona imekuwa kali.
Corona imekuwa kali, watu wakawa wanafanya ujinga ujinga tu.
Na sasa ikawa imeingia TikTok. Kwa hiyo yani ukikaa nyumbani hauendi popote. Kwa hiyo unakuwa umekaa tu basi sometimes yeah. Hivyo.
Da, I say. Mitandao saa nyingine inapumbuaza watu eh? Ukiacha mbali kukutumia hivyo ya kujifurahisha, hii imekuwa kama mtu kujifurahisha. Saa nyingine mtu anasema ngoja tu nicheze nini, lakini watu wanapumbuazika saa nyingine kwa mitandao hii kupost maisha yao ambayo pengine si vizuri sana watu kufahamu. Inachangia hiyo kuharibu jamii mitandao.
Sababu msanii au mtu maarufu na yeye bado ni binadamu tu kama wengine. Kuna time anakuwa happy, kuna time anahuzunika, analia. Kwa hiyo sio vyote anavishare. Lakini sasa inapofikia tu anaona kwamba kupitia hii inaweza ikamfurahisha mtu, nikaweka tabasamu kwake kwa kuangalia, then hata kama alikuwa hayuko vizuri akachangamka. Lakini mwisho wa siku saa ingine unataka tu ushare na fans wako furaha ulionayo, basi maisha yanaendelea.
Kuna kitu huwezi kufanya kabisa kwa kiposti kwenye mitandao, ama kitu chochote wewe unaweza ukaposti,
Sijui.
ama ikitokea imetokea hiyo. Watu wanakupata vipi Lucy? Labda mashabiki zako watu wanakufahamu, wengine wanasikia tu hapa, sasa wengine ndio waanze kukufuatilia ama wanakufuatilia wanakuona tu kwenye movie lakini hawajui unakupata vipi, unapatikana vipi labda.
Mimi napatikana kwenye mitandao yote ya kijamii. Instagram natumia Miss Lucy Charles. Lakini pia kwenye programu yetu mpya ya My Day with Lucy napatikana kwenye My Day with dash ila underscore Lucy.
Na umeamua
Facebook pia napatikana kama Lucy Charles.
hata kwenye shughuli zako za kisanaa umeamua kujipa majina mawili eh? Lucy Charles, hivyo hivyo Lucy Charles, Lucy Charles, si Lucy peke yake hivi.
Lucy Charles.
Haujawahi kufanya kitu ukabatizwa jina hivi? Kwa sababu kuna wengine kwa mfano wasanii ukitoa wimbo unakuta mtu fulani wimbo ule ndio jina lake hilo hilo la wimbo ule. Ama kuigiza hivyo hivyo hata kama si jina lako halisi kabisa.
Wengi wananiita Karen.
Karen. Kwa hiyo tamthilia gani?
Yeah, kutokana na ile series ya Rebecca.
Series gani? Rebecca.
Yeah, yani wengi sana ukifika na kuita Karen.
Huku leo ulikuwa umeigiza kwenye uhusika gani?
Niliigiza ni mdada fulani ambaye kwanza ni mpelelezi, lakini pia anateswa na mapenzi. Yani inafikia tu anakuwa kwenye mgogoro wa mahusiano na mpenzi wake sababu baba yake na huyo mpenzi wake amemuua babangu, amemuua baba Karen, sio baba Lucy, amemuua baba Karen.
Mpenzi wake.
Kwa hiyo alivyomuua sasa ndo pale mgogoro ulipoanzia na tunakaribia kufunga ndoa. Kwa hiyo ikabidi ni mchiti nikaolewe na mwanaume mwingine. Siku ya ndoa ndo huyu anakuja anasema ukweli wote. Kwa hiyo ni dada ambaye yuko humble, ana akili, lakini pia anaipenda sana kazi yake.
Lakini kwenye kuigiza ama hata nje na akili.
Huyo ni Karen. Of course yote nje.
Wewe vipi?
Sasa nione akili zako hapa. Kuna neno moja tu la Kiingereza lenye herufi mbili, ni kweli, ambalo ni no, au kuna maneno mengine unayofahamu ya Kiingereza na herufi mbili?
Up.
Up. Sasa yapo maneno mengi sana. Mara wengine wanaweza wakapagawa. Lucy, mimi nikushukuru sana, labda kama mwisho chochote hiki mashabiki nini kueleza mitikasi yako.
Kwanza nawashukuru sana kwa jinsi ambavyo wanakuwa wananisapoti kwenye kazi zangu, lakini kingine naomba kwamba tuendelee kufanya kazi popote pale ulipo, nafasi yako ulionayo ichukulie serious. Haijalishi unapitia magumu kiasi gani, you have to be strong na maisha lazima yaendelee.
Special kabisa kwa mtoto wa kike.
Mtoto wa kike anamwambia kwanza ajitambue kwamba yeye ni mtu wa thamani sana. Hakuna mtu mwingine wa thamani, sababu yeye ndo anafanya viumbe vingine vyote vikawepo. Kwa hiyo ajitambue, ajue thamani yake. Kama anasoma aendelee kusoma kwa bidii, maana elimu peke yake ndio itamfungulia maisha.
Okay, haina noma, elimu peke yake ndo itafungulia maisha.
Itamfungulia maisha.
Asante sana Lucy.
Thank you.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.